Toka kule Bungoma, na leo nimemuona deputy president, elected deputy president, si ule mkora hapo, elected deputy president Rigathi Gachagua, yule mwenye tuliamka asubuhi tukapigia kura, sio huyu conman mwenye amepewa kwa mlango ya nyuma kama Raila Odinga. Mimi nataka kuambia namna hii, nataka kuambia namna hii wananchi, sisi kama jamii ya Western tunaenda kujipanga. Kuna mikora ya huko kwa maji wamezoea kututembeza tukianguka. Hii mikora na ule mkora mwingine anaenda AU, amekuwa akikula kwa mgongo ya jamii ya Western. Tumesema 2025 tunajipanga, tunajipanga nyuma ya gavana George Natembeya. Wewe ukatae ukubali, lazima utakuja mahali tu. Mimi ninajua hao watu wa maji ni bure. Hawa ni wale wanakula kwa mgongo ya Waluhya polepole, bila sisi hawezi toboa. Na mimi nataka kuambia Waluhya, sisi tujipange vile Rigathi amesema. Hatutaki kwenda kwa meza na jamii ya tatu, ati watu wako milioni 3, ati wanaongoza watu milioni 7. Wewe kwani sisi Waluhya ni wajinga? Mimi nataka kuambia jamii ya Nyanza, mwende mjipange huko, muachane na jamii ya Western. Saa hii Mungu ametusaidia zaidi, tumepata kijana ambaye anaweza fix kwa kiatu ya Wamalwa. Tuo tu Wamalwa aliungana na Mwai Kibaki, wale watu wa maji wakajaribu kuleta propaganda propaganda, bila aliona anaenda kwa msitu akaamua kukuja. Si mnajua huyo jamaa anaitwa Raila, anapenda kutembea kwa msitu, akiona imemlemea anakuja mahali mwanga iko. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, lazima tujipange, na ukisimama nyuma ati tusipite, umesimama kwa barabara, si tutapita na wewe kama jamii, sababu sisi hatutaki tena kudharauliwa. 2027 tunaungana na Bantu kwa Bantu. Nilotes mjipange nyinyi, si mnajielewa? Mnajua Nilotes ni akina nani? Wametoka Buru, wametoka DRC. Hata Raila aliconfirm ile kitu nimekuwa nikiongea hapa. Raila Odinga mwenyewe akiwa kwa interview ya AU aliconfirm kuwa yeye sio Mkenya, yeye ni Msudani. Raila Odinga ni Mkenya? Si Raila Odinga ni Msudani? Sasa nyinyi Wajaluo bwana, muende muweke vita huko Sudan, mtuache salama. Mimi nataka kuwasema namna hii nikimalizia, mimi niliambia William Samoei Arap Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga, mimi bora wasiniue, mimi niko tayari kukabiliana na Raila na William Samoei Arap Ruto, sababu hawa ndio mikora. Mikora, unajua wananchi, mikora ni tatu hapa Kenya. Unajua mikora ni tatu. Wale watu wanafanya watoto wenyu wasisome, muishi kwa nyumba ya mabati kama unaishi nje, ni Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto. Hawa ndio mikora, na ni lazima tufukuze hii mikora ili watoto wetu wasome. Na mimi na promise tukitengeneza serikali kama Bantu, maana Kikuyu atakuwa, Mluhya atakuwa, Mkamba atakuwa, Mkisii atakuwa. Mimi sijahesabu mtu wa Nyanza. Unanielewa? Unanielewa? Sasa hii ni promise ninawapea. Hiyo election tukishinda hivi pap, hii education kutoka primary hadi university. Wewe ukikosa kazi, tutakuwa tunakuwekea pesa kwa account, wewe unakula polepole. Ukishapata kazi, tunachukua pesa tunatransfer kwa mtu mwingine. Sawa wananchi, mwachane na Nilotes. Nilotes ndio tunasafirisha Sudan. Asante.
Kweli nauma. Kweli nauma.
Asanteni sana. George Wathari, mbunge mtarajiwa kule Western. Nakuja kwa mada moja kwa moja.
Mada namba 1. Maneno ya Gachagua kwenda Western amefanya vizuri sana. Na kupongeza sana Mr. Gachagua. Gachagua, chukua kiti hata Mluya pia apate kukalia upresident. Kwa sababu Mkikuyu ana kura mingi. Na Mkikuyu akiunga Mluya wakuwe wawili peke yake. Mluya na Mkikuyu wakiungana, hata kabila zingine hizi wataona tu moshi peke yake. Asubuhi Mluya ako kwa kiti, wataona tu moshi. Gachagua, enda kule na Waluya wote muunge maneno ya Gachagua, kwa sababu Gachagua anawatakia mazuri. Waluya wacha kulala usingizi kama Mudavadi anaenda huko State House akikula mifupa yenye imetupwa na Ruto. Wacha kulala kama Wetangula ako pale kwa bunge anakula mifupa leftovers at State House, na Gachagua ako huko anakutangazia kiti. Fuata Gachagua na Mluya pia akalie kiti. Kiti imening'inia hivi tu. Gachagua amewaletea. Nyinyi mnalala usingizi kule. Waluya na Wakikuyu wakiungana waende kwa debe moja. Mluya asubuhi saa 2 amekalia. Naenda kwa mada ya pili. Kalonzo yeye mwenyewe, Kalonzo my friend, ulikuwa vice president, wewe una heshima, unajua. Lakini heshima nyingine, my friend Kalonzo, punguza heshima hiyo, ni mingi zaidi. Chinua Achebe alisema don't make a handshake with an elbow. Chinua Achebe said don't make a handshake with an elbow. Usisalimie mtu na kumbo, usalimie tu na vidole peke yake. Unanyenyekeza mpaka siku gani? Uongozi unachukuliwa. Uongozi unachukuliwa, Mr. Kalonzo, aje nikwambie. Sasa usipochukua hutawahi kuwa president. Na kuja kwa mada ya utekaji nyara. Raila amekataa. Baba amekataa tena watu wasiuawe. Raila amefanya vizuri sana kwa sababu pale pia umeona kwamba umesimama karibu na muuaji. Sasa Raila, ambia huyo jamaa, wale watoto wenye wanafichwa Karura Forest, wale wakina Kibet, Bull na yule mwenye ameshikwa kule Embu anaitwa Bill Mwangi, watolewe mara moja. Sisi ni wazazi, afadhali utishike sisi wazazi. Au watoto ni wachanga sana, ni Gen Z na wangali na mayai yao kwa tumbo. Mtu kama Rex alipigwa marisasi na akakufa na mayai yake, tutaona picha yake dukani. Mimi nina watoto, ungenipiga mimi marisasi? Wewe mwenye unashika watoto Gen Z wa Kenya na unaleta wa Burundi, unaleta wa Zaire, wanashika wa Kenya. Wale watu hawajulikani.
Wewe ni mtu wangu mzee.
Serikali inawezaje kukosa kujua mwenye anashika watu wake? Hiyo ndio swali sisi tunajiuliza hapa Kenya. Intelligence ya Kenya iko wapi? Investigation ya Kenya yenye wanachunguza wale watu wenye wanakuja kushika wa Kenya iko wapi? Hiyo ndio swali tunajiuliza bila kutambua ni nini inaendelea Kenya. Mpaka kani yenye imejificha hapa ambayo haina mkia. Tutafanya mob justice. Tutafanya mob justice kama mtu akishikwa hivi hivi tu na humjui nani, pika nduru tuingie pale kama ni vifaru tumwagie petroli na tuchome.
Itisha hata maandamano yako Kalonzo Musyoka. Tunataka maandamano ya Kalonzo Musyoka. Wacha maandamano ya Gen Z. Wewe unasema unataka kuwa rais wa hii Kenya. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa Kenya kama bado yeye ni muoga. Lazima ajitokeze, wananchi wamuone. Yeye anazunguka Mount Kenya na waitiki. Lazima ukuje kwa ground. Kama uko serious unataka kuwa rais wa Kenya, jitokeze, itisha maandamano. Jambo la pili, naingia kwa mambo ya Waluya. Gachagua amekuwa Western. Wakati Gachagua amekuwa Western, ametuambia tuungane. Anatuambia tuungane na yeye mwenyewe. Nakumbuka kuna wakati amekuwa Bungoma akasema sisi Waluya tumetosheka na zile viti tulipewa.
Gachagua ulisema tumetosheka na zile vitu tulipewa. Leo umekaribishwa, sijui anaitwa nani? Malala anakuita ambaye alianguka kura na wewe. Anakuambia kwamba wewe unakuja kutuambia sisi tuungane, ambapo wewe umefukuzwa kwa kazi. Namalizia na kumaliza hii mambo ya askari kushika raia vijana wetu. Serikali imesema haijui watu ambao wanashika watoto wetu, kumaanisha vijana wetu wanavamiwa na majambazi. Kwa hivyo mtu akikuja kushika kwako na umjui, piga nduru, piga nduru, sababu serikali inasema haijui, na kama serikali haijui wanaenda wapi? Asante Speaker.
Rigathi Gachagua amekuwa huko Western na ameambia watu wa Western waache kudanganywa hivi hivi, wajipange. Na mimi niliwaambia pia watu wa Luo Nyanza, mjoin Western, mjipange hapo ndani hivi. Msitake 2027 mkuwe kwa opposition. Si mmeishi opposition? Msitake kuwa kwa opposition 2027. Na mimi naona mkicheza cheza hivi na baba, mtakuwa kwa opposition. Sababu baba huko hiyo hakuna kitu atapata. Huko hakuna kitu. Na huko hakuna maandamano, huko hakuna kubeba mawe. Na mimi hakuna huko hawezi pata. Hiyo ni ukweli iko. Hawezi pata huko. Na huko hakuna kwenda na mawe.
Speaker, time.
Unajua tumezoea each election tunaenda maandamano, watu wanakufa, which is not right. Sisi wa Kenya tunafaa tukivote tunachunga kura zetu. Sisi watu wa Eastern tumeishi kupea baba, lakini hajui kuchunga kura.
Mbona
Ameishi kudanganya Kalonzo anampeleka hivi hivi, lakini this time Kalonzo amekuwa mjanja. Nimeona ako kwa njia yake peke yake, hataki mambo na baba. Kwa hivyo 2027 mimi najua ile coalition inakuja itakuwa ni wave.
imepara.
Na mimi niliwaambia kuna watu watatu siwezi votia. Uhuru Kenyatta, hey, Mr. Speaker, 2 minutes. Uhuru Kenyatta, tuko na Uhuru Kenyatta, tuko na Ruto na tuko na kina Mudavadi na wengine, hiyo group yao. Mimi siwezi amka asubuhi kuvoti ile group ambayo inatuangamiza. Na nilisema hivi, waleo nikaambiwa nikato Makende ama nivotie Ruto, afadhali hata niikate nipeane, lakini siwezi votia wale watu. Hiyo Mkenya yote ana target kuvotia wale watu, hiyo ni kuturudisha nyuma. Lazima tubadilishe hii nchi, na kubadilisha hii nchi ni kuleta viongozi wengine wapya, hakuna njia ingine. Na mkitaka uko mbele tukuwe na future na next generation ikuwe na future, tujaribu tubadilishe hii nchi. Kubadilisha ni kura yako na kuichunga. Nataka Ruto zikifika huko kuhesabiwa tukue tumehesabu. Na hiyo wakati nilisikia Omosho wana wakisema hapa, hatutawapata huko. Nyinyi mtatupata huko, tutalala huko Bomas, tutakaa huko hadi zihesabiwe. Kama ni mbaya ni mbaya. Hii githeri tutamwaga chini, tukulie chini, mkitaka hivyo tutaweka mchanga yote. Tukule yote ikiwa na mchanga.